Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Moyoni mwangu nina furaha sana kukutana na wewe tena usiku wa leo. Yamkini inaweza ikawa mara yako ya kwanza kuniona au kunisikia au kunitazama katika chombo hiki cha Sibuka TV. Jina langu naitwa Mchungaji Daktari Joshua Wawa. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja EAGT Migombani, Sengerema, Mwanza. Ninapenda kukukaribisha katika kipindi hiki ili tushirikiane pamoja katika neno la habari njema usiku wa leo. Mungu akubariki sana. Na usiku wa leo tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 7, na tutasoma ule mstari kuanzia ule wa kwanza hadi wa 10. Luka mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Nasoma katika jina la Yesu. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida moja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Mstari wa 6. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo, alimstajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Naomba ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ili tuweze kwenda pamoja, naomba nirudie mstari wa 8 hadi ule wa 10, maana ndio hasa somo letu la usiku wa leo linapatikana hapo. Ule mstari wa 8 unasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Tuombe. Baba mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, Mungu mwema, Mungu mzuri, tuko mbele zako siku wa leo. Sema na kila mmoja wetu, sema na baba anayenitazama, sema na mama anayenitazama, sema na binti na kijana, sema na kila mmoja anayenitazama na kunisikiliza. Na kushukuru kwa sababu upo kutenda kazi uliyokusudia usiku wa leo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu na msikilizaji wa Sibuka TV, usiku wa leo ninakuletea somo linalosema unayatambuaje mamlaka ya Yesu juu ya shida zako? Unayatambuaje mamlaka ya Yesu Kristo juu ya shida yako? Maana ndio somo ambalo tunalo. Unayatambuaje? Unayaelewaje? Unayafahamuje mamlaka ya Kristo juu ya mahitaji yako, juu ya shida zako? Katika somo hili tunamwona Bwana Yesu anaingia Kapernaumu. Kapernaumu iko kaskazini kabisa mwa Yerusalemu. Siku zile nchi ya Israeli ilikuwa imegawanyika katika majimbo makubwa matatu: Yudea, yani Uyahudi, katikati pale kuna Samaria, na huko juu ambako kusema kweli hata kijiografia ni maeneo ambayo ndio yanalisha tuseme nchi yote ya Israeli. Huko ndio kuna ardhi nzuri, kuna chemichemi nzuri, na hata unaposikia ziwa Genezareti liko huko huko, na hata chanzo cha mto Yorodani unaanzia huko juu kutoka milima ya Hermon ambayo iko huko juu kabisa huko Syria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu hapa tunaona ameingia Kapernaumu. Kapernaumu kwa lugha ya Kiyahudi wanasema Kapernaumu, manake ni mji wa Nahumu. Kulikuwa na mtu huko aliyeishi au aliyeanzisha makazi eneo hilo, alikuwa anaitwa Nahumu. Kwa hiyo Kapernaumu manake Kiaramu wanaita Kapernaumu, yani mji wa Nahumu. Kwa hiyo ikaitwa Kapernaumu. Ni mji ambao kusema kweli wataalamu wa Biblia wanasema ni mji wa Yesu na Petro. Ni huko huko Kapernaumu ambako ndio Petro alikuwa na makazi yako huko, na ni mahala huko pia ambapo Yesu alienda kumponya mamaye na mkewe Petro, mama mkwe wake na Petro. Ni maeneo hayo ya Kapernaumu. Sasa huu mji wa Kapernaumu Yesu alifanya mambo mengi makubwa, na mojawapo hapa tunasikia habari za akida moja, yaani kiongozi wa idadi fulani ya maaskari, labda ilikuwa ni platoon au kombania, wale ambao wanajua lugha za kijeshi, pengine hapa Biblia haisemi, lakini itoshe tu kusema kwamba huyu akida alikuwa ni kiongozi wa kundi la wanajeshi kadhaa, labda ilikuwa ni kombania au brigedi, haijasemwa, lakini itoshe tu alikuwa ni akida ambaye anasema alikuwa na mamlaka juu yake, na yeye pia alikuwa na mamlaka juu ya maaskari waliokuwa chini ya mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kinanishangaza hapa ni kwa namna ambavyo watu walimfuata Yesu. Tunaposoma habari za Yesu, nataka nikwambie ndugu yangu mtazamaji unayenisikiliza, Yesu alikuwa kimbilio la wote waliokuwa na mahitaji. Yesu alikuwa ni kimbilio la wote wenye mahitaji. Tunaposoma habari za Yesu, ni habari zinazoshangaza. Habari za Yesu ni habari njema. Yaani unaposoma habari za Yesu popote, ni habari ambazo zinaleta amani kwa watu, ni habari zinazoleta uzima kwa watu, ni habari zinazoleta uponyaji kwa watu, ni habari ambazo zinafufua wafu waliokufa, zinafanya viwete watembee, vipofu waone. Habari za Yesu ni habari njema. Utakumbuka hata kuzaliwa kwake ilikuwa ni habari njema. Utaangalia katika kitabu hiki cha Luka ule mlango wa pili. Biblia inasema kulikuwa na wachungaji waliokuwa wakilinda makundi yao kwa zamu usiku.
Malaika wa Bwana aliwapelekea tangazo la kuzaliwa kwa Yesu Mwokozi. Malaika alipowatokea wale wachungaji waliokuwa wakilinda makundi yao kwa zamu usiku, Biblia inasema malaika aliwatokea katika ile nchi. Walikuwepo hii eneo la Bethlehem, kule Uyahudi. Biblia inasema malaika wa Bwana aliwatokea wachungaji kule kondeni usiku. Walipoingiwa na hofu, malaika wa Bwana aliwaambia, msiogope, kwa maana ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Kwa maana nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa furaha kwa watu wote. Kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo habari za Yesu tangu mwanzo wake, hata tangazo la kuzaliwa kwake, Mariamu alipotokewa na malaika, bado malaika alimwambia usiogope, maana umepata neema. Umepata neema, Bwana yu pamoja nawe. Akamwambia, tazama, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mwana, ataitwa mwana wa Aliye Juu. Kwa hiyo habari za Yesu siku zote ni habari njema. Na nataka nikuambie wote waliokuwepo siku zile, wakati wake alipokuwa duniani katika mwili, kila mtu alimkimbilia Yesu. Na alipoenda kwa Yesu hakurudi mikono mitupu. Kama alikuwa anaumwa, alirudi akiwa amepona. Kama alikuwa kiwete, alirudi akitembea. Kama alikuwa kipofu, alirudi anaona. Kama alikuwa na njaa, alirudi ameshiba. Kwa hiyo habari za Yesu ni habari njema. Ndio maana katika somo hili usiku wa leo tunaona akida, mtu ambaye ana mamlaka juu ya maaskari wengine, pamoja na kule kuwa kiongozi wa wanajeshi wenzake, wa maaskari wenzake, bado huyu akida aliona Yesu ndio jibu la shida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposoma habari za Yesu ni habari zinazoshangaza. Matajiri walimkimbilia. Tunaona kuna kijana tajiri alimkimbilia Bwana Yesu. Akamwambia, nifanyaje nipate kuokoka? Nifanyaje nipate kurithi uzima wa milele? Alikuwa ni kijana tajiri, lakini ndani ya moyo wake aliona bado kuna nafasi, kuna utupu. Hakusikia amani juu ya maisha aliyokuwa nayo. Hakuwa na tumaini, hakuwa na uhakika wa kurithi uzima wa milele. Maana huyo kijana tajiri alitarajia awe na maisha mazuri baada ya maisha haya ya duniani. Kwa hiyo hakuona mtu wa kukimbilia zaidi ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alikimbiliwa si na wagonjwa tu, bali hata matajiri walienda kwake kuomba msaada. Tunamwona hata Nikodemo, mkubwa wa Mafarisayo, alimwendea Yesu akimwambia, Mwalimu, najua umetoka kwa Mungu. Hakuna mtu awezaye kufanya mambo unayoyafanya wewe isipokuwa ametoka kwa Mungu, na ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Kwa hiyo ninapoleta habari za Yesu siku wa leo, ujue ni habari zinazolipa. Vijana wa siku hizi wanasema habari ambazo zina mashiko, yani zina faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za Yesu mtu anapozisikia akaziamini, zinaleta amani kwake, zinaleta furaha, zinaleta uponyaji hata katika ndoa. Wanandoa wakisikia habari za Yesu, amani na kuwepo ndani ya ndoa yao. Hata kama ni wafanyabiashara, mfanyabiashara akisikia habari za Yesu, namna gani Yesu anaweza kumbariki akimwamini, anamkimbilia. Kwa hiyo habari za Yesu ni habari njema, ni habari ambazo zinaleta amani na furaha na uzima kwa watu wote. Kwa hiyo alipokuwepo duniani, matajiri walimkimbilia, watoza ushuru walimkimbilia. Tunaona akina Lazaro, akina Zakayo. Zakayo alimkimbilia Yesu. Biblia inasema alitafuta kujua Yesu ni mtu wa namna gani, na kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo, tunaona aliparamia mkuyu sijui saa ngapi. Najua ni mtu mkubwa, hakuambatana na ule msafara.
Yamkini Zakayo alitoka mapema akijua kwamba Yesu atapita ile njia, alitoka mapema akaparamia ule mkuyu kusudi tu aone Yesu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapokuletea habari hizi usiku wa leo, ninakuletea habari za mtu ambaye alikuwa ni jibu la shida za watu. Wenye shida wote walimkimbilia akawaponya. Waliokuwa na mahitaji yao walipokea majibu ya mahitaji yao. Kwa hiyo usiku wa leo tunamwona huyu akida. Ninachoweza kukisema hapa, huyu alikuwa akida, na kutokana na habari tuliyoisoma, akida huyu alikuwa na sifa nyingi. Leo nitakwambia sifa zake tatu tu. Akida huyu inaonekana aliishi vizuri na wazee wa Kiyahudi katika eneo la Kapernaumu, maana wanapowakilisha ombi lake la mtumwa wake kuponywa na Yesu, wazee wa Kiyahudi walipomwendea Yesu, walimuomba wakisema, mtu huyu anastahili umtendee neno hili, unastahili umponye mtumwa wake, maana huyu mtu analipenda taifa letu na tena ametujengea sinagogi. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu akida, moja ya sifa aliyokuwa nayo, alikuwa ni mtu mwenye uwezo, lakini ule uwezo wake aliutumia vizuri pia kwa ajili ya faida ya jamii. Kwa hiyo sifa yake ya kwanza, aliishi vizuri na majirani zake, aliishi vizuri na watu waliokuwa wanamzunguka. Wanasema anastahili umtendee neno hili, kwa maana ametujengea sinagogi na tena analipenda taifa letu. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mkubwa, lakini bado aliishi vizuri na watu. Kingine kinachonishangaza ni mtu mkubwa lakini anajali mtumwa wake. Unaweza kuona ni mtu wa namna gani huyu. Kwa vyovyote vile utaona ni mtu aliyekuwa na huruma, na yamkini huyu mtu alikuwa mcha Mungu, maana hata kutuma taarifa kwa Yesu, yeye alikuwa ni Mrumi, lakini anapotuma taarifa zake kwa Yesu kwamba nina mtumwa anaumwa, njoo mponye, kwa lugha rahisi ni kwamba alimwamini Yesu, japo yeye alikuwa Myahudi, amini alikuwa mgeni, alikuwa Mrumi, bado inaonyesha alimpenda Mungu, alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo huyu licha tu ya kuwa kiongozi, sifa ambazo tunaziona, alilipenda taifa la Israeli, lakini pia aliwajengea watu sinagogi, alikuwa na mahusiano mazuri. Unaponitazama ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ushauri wangu jioni ya leo, ishi vizuri na majirani zako. Ishi vizuri na majirani zako. Uwe mtu wa kawaida, jali watu wengine. Huyu baba alikuwa na uwezo, uwezo wake aliutumia kujenga sinagogi. Ni jambo jema sana tukiwa na nafasi, tukiwa na uwezo, ule uwezo aliotupa Mungu, utajiri ambao Mungu ametupa, ni vizuri kuutumia pia kwa ajili ya jamii, zaidi sana kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna sifa njema alizokuwa nazo huyu akida, mojawapo ni hiyo. Alilipenda taifa lake, aliwapenda watu. Tunaona hata anampenda hata mtumwa wake. Nikuulize wewe ambaye ni mkubwa mahala, unaishije na wale walio chini yako, wale wafanyakazi wako, labda dereva wako, labda mlinzi wako pale nyumbani, unaishi naye vipi? Hapa tunapata somo zuri kwa huyu akida. Nilikuwa na tafakari nikaona yamkini sifa alizokuwa nazo huyu akida, ile hali ya unyenyekevu. Unajua kumjali mtu ambaye ni mtu ambaye anakutumikia, kumjali, kujali shida yake, ni roho ya huruma, ni roho ya kunyenyekea. Alikuwa ni mtu mkubwa, lakini alijishughulisha na shida ya mtumwa wake. Na hii inatufundisha sisi kama watu tuliookoka au watu tunaomjua Mungu, Kwamba kumbe walio chini yetu au wale wanaotutumikia ni vema sana kuwajali, tusiwanyanyase. Ni vema sana shida zao zituguse, hata kama tunawalipa mishahara, hata kama tunawapa posho ni sawa, lakini kiutu ni vizuri kuwajali. Huyu akida mimi amenigusa, alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo naweza nikasema huyu akida aliishi vizuri na watu, ilikuwa sifa yake ya kwanza. Lakini pia alitoa vitu vyake, mali zake kwa ajili ya kuwasaidia wale waliokuwa jirani zake, kwa mfano kuwajengea watu sinagogi. Manake alisaidia jamii au wacha Mungu Wayahudi waliokuwepo pale, maana masinagogi yalikuwa ni vituo vya Wayahudi walivyokuwa wakivitumia kufundishana sheria na mambo ya Mungu wao, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli. Kwa hiyo tajiri huyu akida alikuwa ni mtu aliyeishi vizuri na watu wake. Tunapoingia kwenye somo, kinachonishangaza namna huyu tajiri, huyu akida alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Biblia anasema aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kumwomba aje amponye mtumwa wake ambaye alikuwa hawezi. Unapotafakari maneno haya kwa lugha nyingine, alijiona pamoja na kwamba yeye ni askari, ana mamlaka, lakini alipojilinganisha yeye na Yesu, aliona hastahili kwenda mbele ya Yesu kuomba msaada. Mimi neno hili linaonyesha ni kwa namna gani huyu alikuwa mnyenyekevu. Kwa lugha nyingine, hakutumia mamlaka yake kulazimisha kumwona Yesu. Japo kweli wakati ule Yesu alikuwa anaenda kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, huyu alikuwa ni Mrumi, huyu akida. Lakini kwa cheo alichokuwa nacho, kwa nafasi aliyokuwa nayo, yeye mwenyewe angeweza kutumia nafasi hiyo kulazimisha kumwona Yesu. Lakini tunaona anaonyesha unyenyekevu, anasema sistahili kwenda kwa Yesu, mimi nimeenda kibiblia, kiroho. Alijiona sifa alizokuwa nazo hazikukidhi kuongea na Yesu. Hili ni fundisho kwetu. Ili uongee na Yesu lazima uwe na sifa zinazotakiwa. Ili uongee na Yesu lazima uwe mtakatifu. Ili ukae na Yesu, ufanye mazungumzo na Yesu, lazima uwe mtakatifu, uwe msafi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuongea na Yesu akakusikia ukiwa mwenye dhambi. Huyu akida alikuwa ni Mrumi, alikuwa ni mataifa, alichukuliwa kama najisi. Wayahudi na wa mataifa kuchangamana ilikuwa ni si sahihi. Alichukuliwa kama ni najisi. Kwa hiyo na yeye alijiona hivyo, lakini kwa cheo alichokuwa nacho alinyenyekea. Kwa hiyo akaona hastahili kwenda kwa Yesu. Alipojipima aliona hana sifa za kuongea na Yesu. Nikuulize ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, una sifa zipi zinazoweza kukufanya ukafika mbele za Yesu na kuongea naye? Una sifa zipi ambazo zinaweza zikakufanya ufike mbele za Mungu na kuongea naye? Nataka nikuambie, Biblia inasema hivi katika Mithali 22:11, apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Huwezi kuongea na Kristo, huwezi kuongea na Mungu na Mungu akakusikia ukiwa mwenye dhambi. Hii hali ya huyu akida kusema sistahili mimi kuja, anasema naliona mimi sistahili kuja kwako kukuomba uje umponye mtumwa wangu, ni ushahidi kwamba aliona hana sifa za kutosha. Na hili ni somo kwetu.
Hatuwezi kumkaribia Mungu tukiwa wachafu. Hatuwezi kumkaribia Mungu tukiwa wenye dhambi. Katika kitabu cha Zaburi, ngoja nikusomee Zaburi mlango wa 15. Naomba tuangalie hapo. Zaburi mlango wa 15. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Biblia anasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Kwa hiyo akida anaposema naliona sistahili, si tunapotafakari kiroho, aliona hana sifa. Yesu ni mtakatifu wa Mungu. Yesu ni Mungu. Huwezi ukamkaribia Mungu ukiwa hujaokoka, ukiwa na dhambi. Biblia inasema katika Yohana 9:31, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyatenda mapenzi yake, Mungu humsikia huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akida alijiona hivyo, alinyenyekea, aliona hana sifa, akaona awatume wazee wa Wayahudi, viongozi wa dini kwa lugha nyingine, wakuu wa mji kwa lugha nyingine. Wao walikuwa na sifa ya kuweza kukutana na mtu yeyote. Kwa hiyo akaona awatume. Hiyo ni hali ya unyenyekevu. Mpaka Yesu anakuja kumsikiliza, aliona pia unyenyekevu wake, maana huyu alikuwa ni mataifa. Tena Biblia inasema Yesu alipoondoka pamoja na wale waliofuatana nao ili aende kwake, bado alituma rafiki yake akamwambia, Bwana, mimi sistahili wewe uingie kwangu. Hapo ndipo tunapopata somo hapo. Anasema, Bwana, mimi naliona kwanza sistahili kuja kwako kukuomba uje umponye mgonjwa wangu, lakini pia bado mimi sistahili wewe uingie nyumbani mwangu. Kinachoshangaza ambacho ndio somo letu tunapata, huyu akida amenishangaza sana. Alikuwa ni mtu aliyetambua mamlaka ya Kristo. Alikuwa ni mtu aliyeelewa uwezo wa Yesu. Hakumwona Yesu kama ni mtu wa kawaida. Huyu alijua Yesu ni mtu mwenye mamlaka. Kwa nini? Anamwambia Yesu, Bwana, mimi sistahili wewe uingie nyumbani mwangu. Juu ya shida yangu hii, juu ya tatizo langu hili, sema neno tu. Sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Hili ni jambo ambalo lilimshangaza Yesu, kwa sababu alieleza akamwambia Yesu, mimi nina mamlaka chini yangu. Kwa lugha nyingine, nina mtu ambaye ana mamlaka juu yangu, akiniambia kesho ufanye 1 2 3 na tii, kwa sababu niko chini ya mamlaka, yuko mwenye mamlaka juu yangu. Akiniagiza funga safari uje ofisini kwangu kesho, hata kama ni mbali. Huyu mtu alijua kwamba huyu anayemwambia ni mtu mwenye mamlaka, na asipokubali kutii ataadhibiwa. Kwa hiyo huyu akida kuonyesha alifahamu mamlaka ya Kristo juu ya shida, juu ya hitaji alilokuwa nalo, alimwambia Yesu, mimi nina mamlaka chini yangu na pia wako maaskari chini yangu. Nikimwambia huyu njoo uje, huyu nenda huenda, na wewe sema neno na mtumwa wangu atapona. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu alijua Yesu ana mamlaka juu ya magonjwa. Yesu ana mamlaka juu ya kifo. Yesu ana mamlaka juu ya shida zote za mwanadamu. Ndio maana anasema, Bwana, sema neno, usihangaike kuja kwangu.
Mimi nami nina mamlaka chini yangu, na wako watu ambao wako chini yangu. Nikimwambia mtumwa wangu fanya hivi, anafanya. Acha hili, anaacha. Nenda ukanitafutie kitu fulani, anaenda. Anaenda kwa sababu yuko chini ya mamlaka yake, anatii. Kwa lugha rahisi, huyu akida, ndugu zangu, alijua mamlaka ya Kristo. Alijua kwamba Yesu ana mamlaka ya ajabu sana. Akiwaambia ugonjwa toka, unatoka. Akimgusa mtu mwenye ugonjwa, akimwambia homa toweka, inatoweka. Alijua mamlaka ya Yesu ni makuu dhidi ya pepo, dhidi ya uchawi, dhidi ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Huyu akida alijua mamlaka ya Kristo. Alimjua Yesu si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ndilo somo usiku wa leo. Juu ya shida yako, unayatambuaje mamlaka ya Kristo juu ya shida zako? Juu ya hitaji lako, wewe mama unayenisikiliza, wewe baba unayenisikiliza, unayatambuaje mamlaka ya Kristo? Unayaelewaje? Unafahamuje uwezo wa Kristo juu ya nguvu za giza, juu ya ushirikina, juu ya mapepo na majini na kila chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu? Unayaelewaje mamlaka ya Kristo? Yesu Kristo amepewa mamlaka yote. Ukisoma kitabu cha Mathayo ule mlango wa 28 mstari wa 18, pia anasema akaja kwao akawaambia, tazama nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru mimi. Na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu akida alielewa mamlaka ya Yesu na ule uelewa wake. Nataka nikwambie mtazamaji wa Sibuka TV, ule uelewa wa huyu akida juu ya uweza wa Kristo, juu ya mamlaka ya Yesu, juu ya utawala wake, kwamba ni utawala unaodumu milele, kwamba mamlaka yake Yesu hayashindwi na uchawi, hayashindwi na nguvu za giza, falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, vinyamkera. Huyu akida alielewa Yesu ana nguvu, ni super power. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana aambia Bwana sema neno tu. Nataka nikuambie hayo maelezo aliyoyatoa mbele ya Yesu yalimshangaza sana. Nataka nikuambie usiku wa leo, Yesu asikushangae kwa kutokuamini kwako. Yesu asishangae uzembe wako. Mshangaze Yesu kwa kuwa na imani iliyo kuu. Mshangaze Yesu kwa kuwa mwaminifu. Yesu asikushangae kwa uzembe wako. Yesu asikustaajabie kwa kutokuamini kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaposoma Biblia kuna mishangao miwili ambayo ilimshangaza sana Kristo. Mshangao wa kwanza ni huu ambao tumeusoma, tuliosoma hapa katika kitabu hiki cha Luka. Huo ndio mshangao wa kwanza. Biblia inasema hivi, ule mstari kuanzia wa 6, Biblia inasema basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Huu nao ni unyenyekevu uliomshangaza Yesu. Bwana, Usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Ulimshangaza Yesu kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa, lakini anajishusha. Sasa mstari wa 7, kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Sasa kilichomshangaza Yesu ni hiki: kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Biblia anasema mstari wa 9, Yesu aliposikia hayo alimstajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Ili mshangaza kwamba sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Tena anayesema ni mataifa. Hayo maelezo aliyoyatoa kwa Yesu kuonyesha kwamba Yesu ana mamlaka, Yesu ana nguvu. Huyu akida alijiona kama mimi huwa naamrisha maskari na wananitii. Sasa hapa yupo Yesu ambaye anafufua wafu, ambaye anawafanya wazinzi, waasherati, makahaba waache dhambi zao na kumgeukia Mungu. Kwa hiyo huyu mtu aligundua mamlaka ya Kristo. Anamwambia sema neno tu na mtumwa wangu atakuwa mzima. Neno hili lilimshangaza sana Kristo. Nikuulize unayenitazama, unamshangaza Yesu kwa lipi? Unamshangaza Yesu kwa uvivu wako? Unamshangaza Yesu kwa kukata tamaa kwako? Unamshangaza Yesu kwa kutokutoa? Huyu akida alimshangaza Yesu kwa kuwa na imani kubwa. Imani aliyokuwa nayo juu ya mamlaka ya Kristo ilikuwa ni imani kubwa sana. Yaani huyu akida alijua si lazima Yesu aingie kwake ndipo mtumwa wake aseme amini apone. Huyu akida moyoni mwake aliamini si lazima Kristo afike kwake ndipo mtumwa wake awe salama, awe mzima. Yeye anamwambia sema neno tu, kwa maana mimi nami nina mamlaka chini yangu. Nina watumwa pia. Nikimwambia mtumwa huyu fanya hivi anafanya. Kwa anasema na wewe sema tu neno na mtumwa wangu atakuwa salama. Kwa hiyo huyu mtu aliamini, alitambua, alielewa mamlaka ya Kristo kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anachokifunga duniani kinakuwa kimefungwa mbinguni. Anachokifungua duniani kinakuwa kimefunguliwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo hapa somo letu, unayatambuaje mamlaka ya Kristo juu ya shida zako? Usipotambua, shida zako haziwezi kuisha. Magonjwa yako yanayokutesa hayawezi kuondoka. Ni mpaka pale utakapotambua kwamba kumbe magonjwa, kumbe falme na mamlaka na wakuu wa giza, dawa yao ni Yesu. Ushindi, yani kuyashinda hayo ni mtu anapokuwa na Kristo ndani yake. Mtu anapokuwa amejaa nguvu za Mungu ni mshindi dhidi ya dhoruba zote, dhidi ya vitu viwavyo vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu akida, nilipokuwa nasoma somo hili nilishangaa. Huyu akida alijua mamlaka ya Kristo. Alijua Kristo akisema kitu kinakuwa. Nilikuwa natafakari, labda alisikia ushuhuda wa Petro, maana Petro naye akiwa amechoka ufuoni mwa ziwa Nazareti, usiku kucha amefanya kazi ya kuvua samaki asipate kitu. Asipate kitu. Alipokutana na mwanaume Kristo akiwa amepanda kwenye chombo chake na akamwomba akisogeze kidogo na pwani, Yesu akaketi pale akaanza kuwahubiri watu. Petro kama mtu mzima Alipomsikiliza Yesu akayaamini maneno ya Kristo hata kabla Kristo hajamsemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alipomaliza kuhubiri akamwambia Petro, tweka mpaka kilindini uvue samaki. Tweka mpaka kilindini uvue samaki. Sasa Petro alipoyasikia maneno yale akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kweli Petro aliposhusha nyavu alipata samaki wengi mno. Biblia inasema ni 153. Paka nani kataka kuzama mtumbwi wao. Na alipoona haya, Petro aligundua Yesu ni mtu mwenye mamlaka, ni mtakatifu wa Mungu. Ndio maana alimwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Hayo yote ni ushahidi ya kwamba Petro alitambua mamlaka ya Kristo. Na kusihi usiku wa leo, tambua mamlaka ya Kristo ili uweze kupokea muujiza wako. Tambua mamlaka ya Kristo ili uweze kupona ugonjwa wako. Tembea, tambua mamlaka ya Mungu juu ya shida zetu, juu ya tabu zetu. Usipotambua mamlaka alionayo Kristo, huwezi ukapokea uponyaji, huwezi ukapokea mahitaji yako. Utapokea mahitaji yako utakapojua Yesu ana mamlaka kiasi gani juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposoma somo hili ninashangaa sana, ninashangaa kabisa. Namwona huyu mtu akionyesha kwamba alijua uweza na mamlaka ya Kristo. Ambia sema neno tu. Sema neno tu na mtumwa wangu atakuwa salama. Kweli Yesu alipotamka maneno yake, yule mtumwa alikuwa salama. Biblia inasema wale wafanyakazi waliporudi wakakuta mtumwa yule yuko mzima, anaendelea kuchapa kazi. Kwa sababu Yesu alisema neno tu. Kwa hiyo usiku wa leo ni vizuri kujitathmini, ni vizuri kujiangalia. Unayatambuaje mamlaka ya Kristo? Unayaonaje? Unayafahamuje? Nataka nikwambie, Yesu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu wa miungu. Tambua mamlaka yake aliyo nayo, tambua uweza wake alio nao, ili kusudi uweze kusalimika, uweze kuwa mahala pazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu alitambua mamlaka ya Kristo. Usipotambua mamlaka ya Kristo, huwezi ukadai haki zako dhidi ya maadui. Unapotambua uweza wa Kristo, ni lazima utamwomba yeye msaada. Ukigundua nguvu za Kristo zinatenda kazi hata leo, utazikimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu akida alienda mbali, alimshangaza Kristo juu ya imani yake. Yesu alishangaa, anasema katika Israeli sijaona mtu kama huyu. Na matokeo yake ilisababisha Yesu akubali kufanya yote aliyokuwa anataka, maana alitambua mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kutambua mamlaka yako, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini kwako, lazima utambue mamlaka yako, na sio vizuri kuharibu mamlaka ulio nayo au daraja la kazi ulio nalo, si vizuri. Tambua mamlaka yako, tambua mamlaka ambayo yako juu yako, na tambua mamlaka ya Yesu. Yesu ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ana mamlaka yote kwa namna ambavyo amekirimiwa jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikuonyeshe katika kitabu cha Marko. Marko ule mlango wa 4. Marko ule mlango wa 4, nikuonyeshe namna ambavyo hata watu walishangaa mamlaka aliyokuwa nayo Kristo. Kusoma ile Marko ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 35, kuna maneno yanasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo. Hebu angalia hapo. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo kakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ana mamlaka juu ya vitu vyote alivyovitengeneza. Yesu ana mamlaka juu ya bahari, ana mamlaka juu ya dhoruba, ana mamlaka juu ya wanyama. Yesu ana mamlaka yote. Amekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu ana mamlaka yote. Hapa tunaona wanafunzi wake walipokuwa wanavuka bahari wanaenda ng'ambo nyingine. Biblia inasema wakamchukua kama alivyo. Kwa lugha rahisi ya kibiblia, kumchukua Yesu kama alivyo manake walichukua mafundisho yake yote, wakawa naye. Wakiwa safarini, yeye akiwa amepumzika chini ya shetri, dhoruba kali, mawimbi makali yalianza kukisukasuka chombo chao. Biblia inasema wakaingiwa na hofu, wakaenda wakamwamsha, wakamwambia, je, Bwana, unaona vyema si tuangamie? Wakaenda wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Yaani huoni kwamba ni hasara kwamba tunaangamia? Biblia inasema Yesu aliukemea. Biblia inasema akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo kakoma, kukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vema kutambua Yesu ni mtu wa namna gani, ana mamlaka yapi. Hapo wanasema huyu ni mtu wa namna gani? Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Huyo ni mwana wa Mungu, ni mfalme wa wafalme. Soma katika kitabu cha hii Marko sura ya 6, Yesu alipofika mjini kwao katika nchi yake mwenyewe, walipoanza kusema huyu siye yule seremala, si yule seremala, na ndugu zake sio akina Yakobo na Yose na Yuda, na maumbu zake hawapo hapa pamoja nasi, wakajikwaa kwa ajili yake. Biblia inasema Yesu aliwashangaa kwa kutokuamini kwao. Aliwashangaa. Huo ulikuwa ni mshangao wa pili. Mshangao wa kwanza ni huyu akida mataifa Mrumi alimshangaza Yesu kwa imani aliyokuwa nayo. Mshangao wa pili, Yesu aliwashangaa watu wa nyumbani kwake kwa kutokumheshimu na kumwamini juu ya ishara na maajabu aliyokuwa anayafanya. Walimwona kuwa ni mtu wa kawaida. Yesu akashangaa mno. Mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV, usimshangaze Yesu kwa uzembe wako. Mshangaze Yesu kwa imani kuu. Mshangaze Yesu kwa bidii ulionayo juu ya mambo ya Mungu. Mshangaze Yesu namna unavyowapenda maadui zako. Mshangaze Yesu kwa bidii ya kuhudhuria ibada za katikati za Jumapili jioni. Mshangaze Yesu kwa kuwa mwaminifu kutoa zaka na sadaka. Yesu asikushangae kwa uvivu wako. Katika somo hili, huyu akida alimshangaza Yesu kwa imani kubwa aliyokuwa nayo. Anasema, sijaona katika Israeli mtu mwenye imani kama hii, ya kuniambia nina mgonjwa alafu nisiende kwake, niseme neno tu na mgonjwa atapona. Yesu alimshangaa sana huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tunapoelekea kumaliza, tuangalie katika kitabu hiki cha Marko. Hawa watu wako na Yesu walimshangaa sana. Yesu aliwashangaa sana kwa kutokuamini kwao. Yesu aliwashangaa sana. Kitabu cha Marko ile sura ya 6, nianzie mstari wa kwanza mpaka wa 6. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Mstari wa 3. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani kwake. Wala hawezi kufanya muujiza wowote huko, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Sasa mstari wa 6 ambao ndio nataka nione jinsi Yesu alivyoshangaa kwa kutokuamini kwao. Biblia anasema akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimshangaze Yesu kwa kutokuamini kwako. Mshangaze Yesu kwa kuwa na bidii ya kweli kwa ajili ya mambo ya Mungu. Mshangaze Yesu kwa kuhudhuria ibada zote ambazo tumejipangia kuhudhuria. Mshangaze Yesu kwa kuwa mwaminifu katika kutoa zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayatambuaje mamlaka ya Kristo juu ya shida zako? Huyu ndugu kwa kuyatambua mamlaka ya Kristo, mtumwa wake aliweza kuwa mzima. Wale watumwa wake aliowatuma waliporudi nyumbani, walimkuta yule mtumwa wake amepona. Kisa na mkasa ni kwa sababu aliyatambua mamlaka ya Kristo katika shida yake. Alijua Yesu anaweza yote. Yesu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Nataka nikuombee. Funika macho yako. Funika macho yako. Sema maneno haya. Bwana Yesu, nimesikia neno lako usiku wa leo. Nimetambua mamlaka yako ya kwamba wewe hushindwi na chochote. Wewe unaweza yote. Yawe ni magonjwa, ziwe ni falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Bwana unaweza yote. Naomba juu ya shida yangu hii, Bwana uniponye. Naomba juu ya hitaji langu hili, nipokee. Naomba juu ya upinzani nilio nao katika kazi yako, nishinde. Naomba unitendee mema, kwa sababu wewe unaweza yote. Hakuna usiloliweza. Yote yanawezekana kwako. Bwana Yesu nisaidie. Nimekubali kwamba wewe ni mwenye mamlaka Hakuna mamlaka ipitayo mamlaka yako. Bwana Yesu, nisaidie, niongoze, niweze kukutegemea wewe katika maisha yangu yote. Ubarikiwe Bwana Yesu, ubarikiwe Mfalme. Asante kwa mamlaka ulionipa nami, asante kwa uwezo ulionipa juu ya pepo na falme na mamlaka na wakuu wa giza. Na kushukuru Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, akulinde, akutunze. Usiku mwema. Amen.